Maafisa wa idara ya uvuvi katika kaunti ya Busia kwa ushirikiano na maofisa wa usalama wameteketeza nyavu zaidi ya 90 zinazoaminika kutumiwa na wavuvi katika ziwa Victoria. Akiongoza zoezi hilo katika ofisi za idara ya uvuvi Port Victoria, mkurugenzi wa idara ya uvuvi ukanda wa magharibi Joyce Kimathi amesema utumizi wa nyavu haramu umechangia kupungua kwa samaki katika ziwa Victoria, kama anavyotuarifu Jane Jerotich kutoka kaunti nambari 40. Jerotich kutoka kaunti nambari 40.
Akizungumza baada ya zoezi hilo, Kimathi aidha amesikitika kuwa wavuvi wengi wamepuuza uhamasisho wanaopewa dhidi ya wavuvi haramu na idara hiyo, hali ambayo sasa inawatia hasara ya mamilioni ya pesa.
Na leo hii tuko hapa kwa hafla hii ya kuchoma nyavu ambazo ni sizo halali, that is illegal fishing gears. Hizi nyavu ni zinaharibu ziwa yetu. Unakuta kwamba zinashika wale watoto wa samaki na samaki ambayo haijakomaa, kwa hivyo inakuwa vigumu samaki waongezeke kwenye bahari.
Naye afisa wa idara ya jinai kaunti ndogo ya Bunyala, Elizabeth Kelei, amesema kwamba utaratibu ufaao ulifuatwa kabla ya shughuli hiyo ya kuteketeza nyavu mbovu. Msimamizi wa kikosi cha Kenya Coast Guard Busia, Edwin Angaya, amesema kufikia sasa baadhi ya wavuvi ambao hadi sasa wamekosa kutii sheria ziwani wamefikishwa mahakamani.
Na sisi kama kikosi ambacho kinashughulika na mambo ya enforcement kwa lake, mtu yoyote ambaye akipatikana anavunja sheria ya kufanya uvuvi mbaya, bila shaka tunamchukulia hatua na.
Ni zoezi lililohusisha vikosi vya usalama, ofisi ya ngao na hata mahakama ya Port Victoria.
Kwa hivyo nimekuja tu hapa kushuhudia. Alafu hamasisho ni kwamba wavuvi waweze kuacha uvuvi mbaya, wazingatie sheria.
Jane Cherotich, runinga ya Citizen, Busia.
Toka Busia turejee kaunti.